Kikubwa sisi tunajua tuna mchezo kesho siku ya Jumapili. Tunacheza na mabingwa watetezi ambao ni Young Africans. Tunajua wametoka katika mashindano ya kimataifa na wamefanya vizuri kule, kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu. Sisi tumejiandaa, tunataka pointi 3. Hicho ndio kikubwa. Sasa hivi mimi nipo, ina maana naanza kuingiza philosophy yangu taratibu. Naanza kuingiza utamaduni wangu na nafikiri tumeenda vizuri, tumepata kama wiki moja hivi, kama wiki moja na siku kadhaa, na mambo yameenda vizuri tu. Na lazima unapofanya maandalizi, lazima uangalie kwanza strong point ya timu ambayo unaenda kucheza nayo. Strong point yao, na unaangalia kwako udhaifu, unaangalia ubora wao na wewe unaangalia ubora wako. Kwa hiyo vyote ukivicombine pamoja unavifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, ambavyo kesho tunategemea yale tuliyoyafanya katika uwanja wa mazoezi kesho aje kutupa matokeo pale. Na nishakubali kazi na nimeingia kazini, nimesaini mkataba. Kwa hiyo hayo mengine yote yameshapita. Kikubwa nimeshika timu, watu wanataka ushindi, hicho ndo kikubwa. Kifungwa sasa hivi hakuna mtu atakaye kuuliza umeshika timu juzi jana, hakuna. Kushika timu, wewe ndo mwalimu sasa kwenye timu. Wewe ndo pambana ili timu iweze kupata matokeo kama watu walivyokuleta wanatarajia hivyo. Wakuleta wanatarajia kitu fulani kifanyaje kiongezeke. Na umeletwa kipindi cha ligi inaendelea. Ingekuwa umeletwa kwenye pre-season huko ungeanza kujitetea hapa hivi, lakini hapa hakuna. Kwa hiyo mwalimu, tumia ujanja wako mwenyewe ili timu ipate nini? Matokeo. Kwa hiyo yote kwa yote, game kesho Jumapili, mashabiki tuwaje kwa wingi. Mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Mechi nzuri kwa sababu Yanga tumewaona mechi iliyopita wamecheza vizuri kule Tunisia, lakini sasa wanakuja kukutana hapa na Kagera Sugar ambayo timu tayari ishaanza kuimarika, na nafikiri burudani itakuwa nzuri tu. Lakini yote kwa yote, sisi kama Kagera Sugar tunataka pointi 3.
Yanga ni timu kubwa, tunaheshimu Yanga, wametoka kucheza mchezo wa kimataifa, lakini sisi kama Kagera Sugar tuko na mwalimu mpya sasa, tumejiandaa wiki nzima iliyopita. Kwa hiyo sisi tuko vizuri, tunasubiria kesho tuende tukacheze mechi yetu ili tuweze kupata alama tatu, tuweze kutuweka katika msimamo sehemu salama. Kila mwaka ligi inakuwa na challenge yake. Kwa hiyo sisi kama Kagera Sugar tunaheshimu Yanga, tumejaribu kufanya mazoezi wiki iliyopita na mwalimu wetu. Tunajaribu kuzungumza sisi kama wachezaji kwa sababu tunawaheshimu Yanga, lakini kesho tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi ili waweze kuiona Kagera Sugar mpya inaenda kupata alama tatu katika mchezo wa kesho. Kama mwalimu, maelekezo aliyotupatia, nadhani kesho sasa ndio imefikia wakati wa kwenda kuthibitisha kile ambacho mwalimu ametuelekeza kwa ajili ya mchezo wetu na Yanga ili tuweze kupata alama tatu katika mchezo wa kesho, na tunawaahidi mashabiki wetu wa mkoa wa Kagera kesho watafurahia katika mechi ya Yanga na kesho wanapata pointi tatu katika mchezo wa kesho.